Yanga mwaka huu ana bahati mbaya ya haya majina. Unamjua mchezaji aliyokuja Simba yule aliyotokea nani F Singida Black Star? Anaitwa nani? Kagoma. Si walimtangazaga miezi miwili nyuma kwamba ni mchezaji wao. Naye Kagoma. Sasa wewe jina mtu anaitwa Kagoma. Kagoma kaja Simba. Na huyu naye Magoma naye amegoma. Anataka katiba yao ile. Katiba hii imefanya nini? Umeliwa. Umeelewa? Kwa hiyo ana haki ya msingi, si mwanachama wa Simba, wanani wa Yanga. Kama mwanachama ana haki ya msingi ya kuhoji kuhusu katiba. Anachosema yeye kwamba katiba iliyopitishwa sawa, tuliijadili, lakini yale majadiliano yalipomalizika ilitakiwa irudishwe tena kwenye mkutano tena mkuu ili waipitie kwamba kile tulichokipitisha ndio hichi. Anakwambia kwenye katiba tulipitisha kuna mwenyekiti wa nini wa timu, lakini sasa hivi tunaona kuna rais. Na huyu rais naye ametokea wapi? Mbona anaonekana kama katoka huku kwenye 49 huku kwa GSM kwenye mdhamini? Huoni kama atatetea maslahi ya nini? Na ndio maana mimi nilizungumza hii mikataba inayoingiwa na Yanga, hawa wanaokuja wawekezaji wataingia mikataba gani? Kwa mikataba yote ni long term contract. Leo napoangalia mkataba wa mauzui ni miaka 10, ndio kwanza umetumikia mitatu. Brand iko chini, unaingia mkataba wa miaka 10. Brand ishakuwa, unakaje tena mezani kurudia tena kufanya review ya mkataba? Umeelewa? Mkataba wa jezi ni miaka 5. Tunaiona jezi ya Yanga ilikuwa inauzwa kipindi hicho shilingi 22,000 si 25. Sasa hivi jezi ya Yanga inauzwa mpaka 70,000, 50,000 na brand ishakuwa ya Yanga, ishakuwa timu namba 13 sasa hivi si 11. Wakati wanaingia mkataba wa jezi ilikuwa sasa ya 84. Sasa hivi timu ya nafasi ya 13. Ina maana wangeingia short term miaka miwili, Yanga angekuwa kashamaliza sasa hivi wangekaa mezani, wasingechukua hiyo 1,300. Yanga wangeingia mkataba mpya wa jezi kama Simba wanavyoingia. Simba mkataba wa jezi ni miaka miwili miwili. Hakuna mkataba wa jezi miaka 5 wala mkataba mkubwa miaka 5. Leo SportPesa Yanga ni miaka 5, Simba miaka 3. Ina maana Simba tunamalizia mwaka wa mwisho, tunarudi tena kwenye mkataba. Inawezekana kwa bosi akarudi hapo akatia bilioni kadhaa pale. Umeelewa? Lakini Yanga bado ndio kwanza miaka miwili inayofuata ni watatu wa msimu mpya. Bado ataendelea kunyonywa. Umeelewa? Hivi vitu vyote Magoma ameviongea. Yaani ile swala la kipengele cha katiba kile sio kweli, ni kile. Kuna vitu vingi Magoma ameviangalia. Anaona kabisa klabu yao inafanya nini? Inapotea. Umeelewa? Lakini Magoma yuko sahihi kuhoji kuhusu swala la katiba kwa sababu katiba ndio kila kitu kwenye klabu. Katiba ndio inalinda maslahi ya timu. Umeelewa?
Tuelekee katika Simba Day. Simba Day tarehe 3 mwezi wa 8.
Ya Magoma imeisha. Timu yako ni
Kwani wewe unamuona injinia akiondoka? Unamuona injinia akiondoka madarakani?
Na si hatutaki aondoke, tunataka ashuhudie. Umesikia? Adui yako siku zote unatakiwa awepo, umuombee aishi miaka mingi, Biblia imeandika, ili ashuhudie mafanikio yako. Yaani hao washaona kabisa wao wenyewe, hao GSM wenyewe hawana hamu ya kukaa Yanga. Wanaombea hili swala lichochewe hivyo hivyo ili waondoke, kwa sababu wanajua bosi kasharudi. Mo amesharudi na ubaya ubwela. Msimu huu lazima vikombe vyote tunavirudisha.
Ukiwasikiliza Yanga wanatamba, wanasema tabu ipo pale pale.
Sasa tabu iko pale pale. Tabu ya kwao iko pale pale kweli. Kwani tabu ilikuwa wapi? Kwani mpaka Mo anaachia madaraka, tabu ilikuwa kwa nani? Si ilikuwa kwao? Mo mpaka anaachia madaraka, anachukua ubingwa mara mwisho ndo anaondoka. Na anamgonga mtani chuma 4. Kwa hiyo tabu iko pale pale, maana yake Mo amerudi. Kwa hiyo tabu yao iko pale pale.
Wanachukua ubingwa ligi kuu Tanzania bara, wanajinasibu hivi sasa wakina Chama, na Chama akapewa jezi yake namba 17 jiji,
Kwa mchezaji yupi? Kwa mababu. Namba 17 kwani Chama alikuwa? Chama anakuja Simba alikuwa namba 27. Baadaye tukampa namba 17. Kwani namba 17 Chama alikuwa na nani? Sina Simba. Kwa nini wao wasimpe namba yao wao? Wabuni namba yao kama walivyompa 20. Wameona kabisa namba 20 ni mvuto haina. Ndio maana wakarudi kwenye namba ile ile aliyokuwa na Simba. Umeelewa eh? Ili Chama aendelee kung'aa.
na unamuona akienda kung'aa
Anang'aa kwa kipi?
kwa yote.
Chama kashamaliza mpira. Hivi Chama anacheza mpira ili aende wapi? Wewe ukiolewa, lengo la mumeo, lengo la ndoa ni nini? Kupata watoto. Umeelewa? Lengo la ndoa ni kupata watoto.
Malengo yake
Sasa Chama malengo yashaisha.
anaenda klabu bingwa, klabu bingwa cheza,
Anaenda kufanya nini? Huku Simba alifanya nini? Hivi wewe uko Kigoli umeshindwa kuzaa, utazaa na miaka 45.
miujiza inatokea.
Miujiza inatokea. Wewe umegeuka sala. Miujiza alikuwa anafanyiwa wake wanani wa manabii peke yake. Miujiza hamna kwenye uzazi. Biology inakataa miaka 45 wewe huwezi kupata mtoto. Yule ameshindwa Simba wakati huko kaja Simba na miaka 29 sio 30. 28 29. Naye ameshindwa kupeleka Simba nusu finali. Ataweza sasa hivi ana miaka 36. Kaenda Berkane kashindwa. Kafeli. Ataweza Yanga? Umeelewa? Chama alipokuja Simba msimu wa kwanza goli 8, assist 9. Msimu wa pili goli 12, assist 19. Akawa MVP. Msimu wa tatu goli 13, assist 20 na assist 18. Akawa tena MVP. Msimu uliofuata akauzwa akapelekwa wapi? Berkane. Kenda kule akafeli akarudi. Aliporudishwa Simba nusu msimu goli 2 assist 4. Si umeelewa? Msimu uliofuata goli 6 assist 8. Msimu huu tuliomaliza goli 6 assist 7. Umeona alivyoshuka? Chama assist zake ziliishia 15 above. Sasa hivi hakuna Chama tena, kashamaliza. Hana pa kwenda, anaenda wapi? Ndio maana Simba akaamua wachezaji wote, kwani kuna mchezaji mwenye umri mkubwa aliyebakia Simba?
Wapo kina Ngoma.
Ngoma na umri mkubwa, Ngoma miaka 28 29. Ndio mtu mzima, na ndio maana unaona kapoa unaoza msaidizi. Chabalala ndo unaoza miaka 28. Kapombe ndo mkurugenzi wa wachezaji miaka 29. Mzamiru miaka 29. Hakuna mchezaji mwenye miaka 30. Yaani Simba wakati tunaelekea kumaliza msimu, waliitwa kikao cha wachezaji wakaambiwa, bwana usingoje senki, ukiona miaka 30 above wewe haupo na sisi msimu unaofuata. Ndio maana unaona wachezaji wote hao waliwacha wachezaji wote. Kennedy miaka 33. Umeelewa? Yupo Simba. Sedo miaka 39 40 yupo Simba. Chama miaka 36 yupo Simba. Miquissone miaka 31 yupo Simba. Ukiwa miaka 30 above uwezo ukabaki Simba.
Tumalizie na hili la Lameck Lawi.
Lameck Lawi biashara ishaisha. Kwani yule msemaji wao alipojua jana alisemaje? Anakwambia mchezaji, sheria ya FIFA, mchezaji anaruhusiwa kucheza timu anayoipenda. Kwa Lameck Lawi ameshaulizwa, unapenda timu gani? Bado hukumu zimesikilizwa pande mbili, lakini ukirudi kwenye sheria ya mama ya FIFA ishazungumza mchezaji anacheza kwenye klabu anayohitaji yeye kucheza.
Nasubiria FIFA.
Umeelewa? Na biashara ifanyike mara mbili. Yaani wewe una kasimu kako hapo, umeniuzia 150,000, nishakupa 120,000, bado 30,000. Nikakwambia bwana, baada ya siku 3 na kumalizia hela yako. Inapiga ile siku na kuingizia hela yako kwenye Tigo Pesa. Anatokea huyu dada huyu anaitaka nini simu. Anakwambia bwana, hii simu nitakupa 200,000. Wewe kwa tamaa yako sasa, mimi nimekushaniuzia 150,000. Umesikia huku kuna 200,000, unaniambia mimi wewe bwana niletee ile simu, bwana na hela yako hii hapa ninairudisha. Hivi kuna biashara hivyo? Delaying katika kulipana ipo. Hata serikali yetu ya Tanzania mpaka leo hii tuna madeni. Madeni tangu 61 mpaka leo hii tunadaiwa matilioni ya fedha. Umeelewa? Kwa hiyo kudaiwa ni kawaida. Kuchelewa kulipa ni kawaida. Cha umuhimu umelipa. Kosi amerudisha hela, Lameck Lawi amerudisha hela. Lameck Lawi amerudisha hela. Si hajarudisha. Wao ndio wanakuambia wao sisi tumerudisha hela. Na hela hii ulipewa tarehe 15 mwezi wa 3 ndio ulipewa nusu. Wewe umerudisha hela leo. Faida yake iko wapi? Hela sina za shehe. Kwa Lameck Lawi ni mchezaji wa Simba kwa sababu mtoto mwenyewe anataka kutumikia Simba. Angekuwa anahitaji kutumikia Coast, Kagame angecheza, haina hata usajiliwe. Lakini mtoto kagoma yuko jukwani, anahitaji kwenda Misri.
Tumalizie neno moja kwa Magoma.
Magoma yuko sahihi, wamsikilize. Si mwanachama wao.
Ana mantiki.
Ana mantiki. Anachotetea ni maslahi ya Simba. Na huyu Adelage anatetea tetea bure. Yeye mwenyewe alikuwa vipengele hivyo hivyo anavyozungumza Magoma, na mwenyewe alikuwa hivyo hivyo anavizungumza. Kwa hiyo wampe haki yake ya msingi. Na mimi naamini Magoma yule anawakilisha watu. Sio, unajua ile sio Magoma ndo anazungumza, kuna kundi la watu nyuma wanaoitaka Yanga yao, Penda Yanga yao. Wanajua kabisa hapa tunapigwa. Kavumilia kwa goma linaelekea kibla hii. Umeelewa bwana? Sasa ili Yanga yetu isipotee, waachane na hivi wanachama hivi vilivyoingia sasa hivi. Haiwezekani wewe wanachama mko 300,000 si 200,000. Hapo wanachama wanaochaguliwa kuingia kwenye mkutano mkuu 350 hawazidi. Hawa wanahitaji few people in order to control them, kwa sababu it is very easy to control few people rather than a lot of people. Umeelewa? Na hili haliwezekani kwa sababu hata serikali yetu ya Jamhuri ya Tanzania ma representative wapo, si wabunge tumewachagua. Kwa nini uchaguzi unapofika wa rais, kwa nini wasichague wabunge ndio wamchague rais? Kwa nini wananchi wote wa Tanzania wanatakiwa wampigie kura rais? Ndio na wao tunatakiwa Simba na Yanga zote. Hawa wenye viti wa vilabu hawa, wenye viti wetu 51% wanatakiwa tuwachague na wachaguliwe na wanachama wote, sio few people waingie wakawachague, kwa sababu watu wachache kwa control ni rahisi, hata kupitia corruption. Watu 350 sio 50 50 au laki laki ukiwapa hawa, lakini watu 300,000 wewe unaweza ukawaonga, inakuwa ngumu. Umeelewa eh? Kigezo wanachopigania wao, tukiwa milioni 1 tutakaa kwenye ukumbi gani? Hapana. Swala la kuingia kwenye mkutano mkuu ni swala lingine na swala la uchaguzi ni swala lingine. Hapa tubezi kwenye uchaguzi, wanatakiwa matawi si hapo, zichaguliwe zoni, maboksi ya kula si hapo. Zoni ya Ilala wanawekewa kituo chao cha kupiga kura cha wanayanga au wanasimba. Temeke wanakuwa na zoni yao, wana kituo chao. Kinondoni wana kituo chao, wanapiga kura kama tunavyopiga kura kwenye paro box za uchaguzi wa Jamhuri ya Muungano. Kuna vituo vya kura vinawekwa, tunapiga. Kwani huko hakuna mwezi wa 10 tunachagua wenye viti wa serikali za mitaa? Kwa nini sasa kama hawa watu tuliwachagua tuna imani nao ndio wakatuwakilisha, kwa nini wenye viti wa serikali za mitaa wasiende kumpigia kura nani? Kumpigia kura rais? Sisi huku tukatulia kwa sababu tulichowachagua hawa tuna imani nao. Hichi sio kigezo. Kinachotakiwa kila mwanachama ana haki. Umeelewa? Ana haki ya kuchagua au kuchaguliwa. Na hii inaingia kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Umeelewa? Every citizen has a right to vote or to be voted. Hii ni katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inazungumza hivyo. Hii ni principle of demokrasia. Umeelewa? Unapoingiza kitu chochote kwenye demokrasi, maana yake yule mwanademokrasia ana haki ya kuchagua au kuchaguliwa. Sasa wewe unapochagua watu watano, hao wengine unawapeleka wapi? Haki yao iko wapi ya msingi ya kuchagua? Yaani rais akachaguliwa na watu watano, hao wengine kwenye tawi. Na wakati wewe kwenye tawi utasema watakuwa watumia ndio tawi liitwe tawi. Sasa watu 95 hawa wanaenda wapi? Yaani watu 95 kazi yao kuwapendekeza watu waende kula wakafanya nini, wakawachague watu. Mbona serikali ya Jamhuri ya Muungano wanapiga kura watu wote? Wanachotaka na sisi wanachama wote wa Simba au wanachama wote wa Yanga wanatakiwa tuwe na haki ya kuchagua au kuchaguliwa, kuwa viongozi au kuchagua viongozi wetu.
Shukrani sana jamani.
Asante sana.
Asante sana.